Abu Jahli atakuja kusema mali la ara Bilalan wa Ammaran wa Suhaiban wa fulanan wa fulanan, kama nimehukumiwa mimi kwa kosa hili, mbona hata akina fulani walilifanya kosa hili? Mbona humu nilimo mimi simuoni Bilali, simuoni Ammar, simuoni Suhaib, simuoni na fulani na fulani na fulani, katika wale watu ambao aliwatesa sana kwa chuki mpaka wengine wakapoteza maisha na wengine wakapata ulemavu na wengine wakawa hivi vitu tofauti tofauti. Wa hadha darbu mathalin, lugha hii ya kutajwa Abu Jahli na aliyoyafanya ni kupigwa mfano, tunafahamishwa sisi kwa lugha ya mifano. Wa ila, na kama hukuelewa kuwa hii ni lugha ya mfano, fakullu lkafiri hadha haluhum, makafiri wote, sio Abu Jahli peke yake, makafiri wote wa zama zote mpaka zama zetu hizi, hali yao kule itakuja kuwa kama hivi. Waumini wanaitwa materrorist, magaidi, wanafanyiwa mambo mabaya mno, wanakufa vifo vya ajabu kabisa, na wauaji wanajithibitishia kwamba wako sawa, hawa wanastahiki kufanyiwa hivi. Sasa wao siku ya siku watakuja kujiuliza vile vile, wale ambao walisumbua, walifanya kosa la kutokutii maagizo ya wakubwa, mbona leo hatuwaoni humu? Na sisi tumeshtakiwa kwa kutokutii maagizo ya wakubwa, Mungu na mitume wake. Mbona wale ambao waliasi hawapo pamoja na sisi? Yaatakiduna anna almu'minina yadkhuluna an-nara, wana itikadi ya kwamba waumini ni watu wa motoni tu. Yani hivi sisi tukikaa humu, Wakristo wanatuhukumu sisi ni watu wa motoni, Wayahudi wanatuhukumu sisi ni watu wa motoni, na kila mtu ambaye ana jambo lake hakubaliani na dini atatuhesabu hivyo, sisi ni watu wabaya. Kwa hiyo watakuja kututafuta motoni, akina fulani wako wapi waliokuwa wanatusumbua sumbua? Falamma dakhalaha alkufaru, ule moto wakeshauingia makafiri, iftakaduhum, watawatafuta wale wabaya wao kule, lakini watawakosa, hawatowaona. Falam yajiduhum, hawatowaona kule motoni. Na wasipowaona ndo watajiuliza masuala kama haya kwa lugha ya wazi, open language, kinywa kipana. Ma lana la nara rijalan kunna naudduhum min al-ashrari, kuna nini? Mbona hatuwaoni wale watu ambao duniani sisi tukiwahesabu ni watu wa shari? Thumma qalu, halafu wanasema wenyewe kwa wenyewe, hawajajibiwa na mtu, lakini wenyewe watasema attakhadhnahum sikhriya, yale tuliyowafanyia duniani kwa kile ambacho sisi tulihisabu ni makosa, tulikuwa tunawadhulumu, tunawafanyia sivyo, kumbe wale ndo wako sawa, wamepatia. Amzaghat anhumul absaru, au ni wabaya kweli wamo humu humu, lakini tu kwa sababu ya nyomi wamefichika na macho yetu hatuwaoni. Walikuwa wako sawa, wao wako peponi, au wamo humu ni wabaya kweli, lakini hatuwaoni tu kwa sababu ya wingi wa watu. Yunibuna anfusahum qailin, watakuwa wao wenyewe wanajicheki nafsi zao, wanajisahihisha maneno kwa kusema ajaalna haulai lmuminina fi dunya huz'a wa sukhriya, yale tuliyoyatenda kuwatendea wale waumini tulikuwa tunawafanyia istihzai, kejeli, tuliwakosea, kumbe wako sawa. Am hum maana, au wako pamoja na sisi humu humu mwahala mwa watu waliokosea, finnari, kwenye moto. Walakin la narahum, lakini hatuwaoni tu kwa wingi wa watu. Qala al-Baidawi, mwanachuoni mmoja Baidawi amesema, inkarun ala anfusihim, hii ni kauli ya kujisuta wenyewe, wao wenyewe wanajisuta.
Watanibun laha filistiskhari, na wanajishtaki au wanajihukumu kuwafanyia watu wema sukhria, wamewadhulumu, wamewakosea, wamewafanyia maskhara minal mu'minin, katika waumini pale duniani. Wenyewe watajisuta kwamba wale wenzetu kumbe waliokuwa wanayafanya ni sawa, walikuwa wanahubiri kumwamini Mungu mmoja, sie tukawakatalia. Walikuwa wanatuhimiza tufanye uadilifu, sie tukagoma, tukasema kiongozi anapaswa kuwa na maamuzi tu. Kumbe wenzetu walikuwa wako sawa. Kwa hiyo hawamo humu, wao ndo wamepatia, wako kwenye kheri. Au walikosea kweli, wamo humu lakini hatuwaoni. Kaannahum qalu, maneno haya ni kama kwamba makafiri wanasema laisu hahuna finnari, wale watu inawezekana hawamo humu pamoja nasi motoni, wao wamesalimika. Amma lat anhum absaruna fala narahum, au wako mbali kando na uoni wetu, kwa hiyo hatuwaoni, lakini wamo humu humu. Qala taala, Allah mtukufu anasema inna dhalika la haqqun. Enyi waumini wasomaji wa maneno haya, haya siyo simulizi za kutunga, wallahi haya ndivyo yatakavyokuwa. Inna dhalika la haqqun, uhasama huu wallahi ndivyo itakavyokuwa, ni kweli. Takhasumu ahli nar, watu wa motoni watakhasimiana wenyewe kwa wenyewe, watashtakiana, watalaumiana, wataapizana, wataombeana adhabu, na watakuwa wanashangaa wale waliowatesa wao ndo walikuwa watu wa kheri, wao watesaji ndo wamekuwa watu wa shari. Inna hadha alladhi akhbarnaka bihi ya Muhammadun, hakika ya taarifa hii tunayokuhabarisha kwayo ewe Muhammad, min aqwali ahli nari, katika kauli watakazozisema watu wa motoni, watakhasumuhum, na kule kuhasimiana kwao, jinsi watakavyohasimiana motoni, la huwa alhaqu, wallahi hii ni haki, hivi ndivyo itakavyokuwa. Leo wache watembee kifua mbele, lakini kuna siku watakuja kuiona wenyewe hali watakayokuwa nayo. La huwa alhaqu, taarifa hii unayopewa hapa ni ya kweli. Alladhi la budda an yatakallamu bihi, maneno kama haya tunayokusimulia hamna jinsi, hakuna namna, lazima watayasema makafiri maneno haya motoni.